حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمد الشاكرين لنعمه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa ndiyo darasa ya kwanza katika silsila hii ya darsa za ahkamu siyam, hukumu za saumu, na tukiwa tuko katika nisfu au nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, tumekaribiwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Tumeona kuna haja tujuzane na mapema ahkam za siyam, tusisubiri mwezi wa Ramadhani ufike mtu pengine akosee katika hukumu, saumu yake ivunjike kwa kuwa alikuwa hajui. Hivyo ajue na mapema ahkam ama hukumu za saumu ili apate kujichunga mapema kutokamana na mambo yenye kufungulisha saumu, na vile vile apate kuupatiliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaotukabili kwa kufanya kila sampuli ya taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Hikma, lengo, shabaha, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au la'allakum tattaqun, ili mupate kujikinga kama tutakavyokuja kueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia saumu na funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliokuwa bora, mwezi uliokuwa na utukufu, mwezi uliokuwa na sharaf, na hakuna mwezi katika miezi 12 ambao kwamba umetajwa kwa jina katika Al-Qur'an Al-Karim isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Qur'an, ndio mwezi pekee ambao kwamba umetajwa kwa jina katika Al-Qur'an Al-Karim, Ramadhan. Na Ramadhan yatokana na neno ar-ramd. Ar-ramd katika lugha ya Kiarabu ni shiddatul har, joto kali ama moto, yani joto kali, shiddatul har. Baadhi ya maulama wanasema mwezi wa Ramadhani umeitwa kwa jina hili kwa sababu mara nyingi unaangukia katika msimu wa saif, msimu wa sama ambao kwamba ndani yake huwa joto ni kali. Lakini kuna maana nyingine ambayo kwamba vile vile imetajwa na maulama ambayo kwamba maana hii ni kubwa zaidi na ni ndani zaidi. Wanasema imeitwa ramd kwa sababu inaunguza na kuchoma madhambi. Ndio mwezi ambao kwamba kunapatikana maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake kwa wingi. Kwa hivyo imetoka jina hili la shiddatul har, joto kali ama umoto uliokuwa mkali, ni kwa ajili ya kuunguza madhambi ya mja. Kwa hivyo ndio naona mtu makosa yote ambayo kwamba anayafanya katika miezi iliyotangulia, napokuja mwezi wa Ramadhani huo ni fursa na chance iliyokuwa adhimu ya kuweza kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana baadhi ya maulama wakatuambia ashuhuru ka auladi Yaquba, ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi ni kama watoto wa Nabii Yaquba alayhi salam. Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12. Alikuwa na watoto wangapi? 12. Na miezi katika mwaka iko miezi mingapi? 12. Naam. Katika miezi 12 mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaopenda zaidi ni mwezi wa Ramadhani.
Na vile vile katika kama vile Sayyiduna Yaqub alayhi salam, katika watoto wake aliyekuwa akimpenda zaidi nani? Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Watoto 11 wa Sayyiduna Yaqub walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msamaha wa makosa waliyofanya kwa kupitia nani? Ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam, alipowaambia la tathriba alaykumul yawma yaghfirullahu lakum. Kwa hivyo wakarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Sayyiduna Yusuf, na mu'min anarudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba maghfira kwa kupitia nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa mja kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mja hakurudi katika mwezi wa Ramadhani, atarudi lini tena? In lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabatid dunya fa aina tatibu. Mshairi asema ikiwa hukuwa mzuri katika mji wa Madina Taiba, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mji ambao kwamba umekuwa mzuri kwa kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umfika paka Madina, Madina ambayo kwamba ni Taiba na ndio ya Tayyib ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukuwa mzuri, fa aina tatibu, watarajia utakuwa mzuri katika mji gani? Kwetu huku? La. Sasa ikiwa hukupata maghfira katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa maghfira na mwezi wa tauba, watarajia utapata wapi tena? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa safari moja anapanda ngazi za mimbar, mara anasikika anasema amin, amin, amin. Masahaba zake walipomuuliza baadaye, akawaambia amenijilia Jibrili akaniambia raghima anfu mri'in adraka ramadana walam yughfar lah, ameangamia mtu ambaye kwamba ataipata Ramadhani, ataingiliwa na Ramadhani kisha asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imekuingilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini usipate maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kuangamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin, na amini ya Mtume haina mchezo. Dua aliyoiomba ni Jibrili, aloitikia amini ni Mtume. Ina uzito gani dua kama hiyo? Unashaka kukubaliwa dua kama hiyo? Imepita moja kwa moja. Kwa hivyo ndio fursa adhimu ambayo kwamba kila mmoja atakikana apatilize katika kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kuomba maghfira. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun ina maana mbili. Kuna tattaqun min at-taqwa na kuna tattaqun min al-ittiqa. La'allakum tattaqun ya kwanza min at-taqwa, kutokamana na takwa, yani ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani moja katika matunda yanayopatikana katika ibada ya saumu ambayo kwamba iko katika mwezi wa Ramadhan ni tunda la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake na kufungamana naye. Na watu wanatofautiana katika tunda kama hili la takwa, kwa sababu hatuko sawa katika kufunga kwetu. Kuna mwingine atafunga lakini atafunga mdomo kula, lakini mdomo kusema machafu ataendelea. Kwa hivyo hatuwezi kuwa sawa mtu ambaye kwamba amefunga mdomo kula peke yake na mtu ambaye kwamba ameufunga mdomo kamili, hamzungumzi mtu kwa ubaya, hasengenyi, hatukani, hamudhi yoyote kwa maneno yake. Kwa hivyo watu wanatofautiana katika zile daraja za kufunga. Kuna mwingine atasoma Qur'ani, mwingine hasomi. Kuna mwingine atasoma juzuu 10 kwa siku, mwingine atasoma juzuu 1. Hawezi kuwa sawa hawa. Kwa hivyo watu watatofautiana katika daraja za nini? Zile za takwa. Na ndo naona hata siku ya Kiyama wale muttaquna wana daraja tofauti tofauti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utapata kuna level mbalimbali za watu ambao kwamba wamesifika kwa takwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wasiqa alladhina ittaqaw ila al-jannati zumara, watachukuliwa wale ambao kwamba ittaqaw, wamemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepambika na sifa ya takwa, watachukuliwa pelekwe wapi? Ila aljanna, watapelekwa peponi. Yani watachukuliwa wale muttaquna wapelekwe peponi. Hii ni level ya wao kupelekwa peponi. Kuna daraja ya juu zaidi, nayo ni ipi? Mwenyezi Mungu atuambia wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, Pepo itasongezwa karibu na wachaji Mungu. Kuna wachaji Mungu watakaochukuliwa kupelekwa peponi, kuna wengine hawatapata tabu, ile pepo ndio itachukuliwa iletwe kwao. Daraja mbili tofauti. Kuna daraja ya tatu ambayo kubwa zaidi, nayo ni ipi? Asema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwapeleke wapi? Peponi? La, ila arrahman, tuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu muumba wa pepo. Kule watapata kila kitu, pepo na mengineo. Kwa hivyo ni daraja zinatofautiana. Hii ni maana ya kwanza ya la'allakum tattaqun. Kuna maana nyingine ambayo kwamba ni ya ndani zaidi. Maana nyingine ya ndani zaidi ni maana ya ittiqa. Ittiqa ni kujikinga. La'allakum tattaqun. Kwa hivyo tattaqun hapa inakuja kwa maana nini? Ya kujikinga. Kujikinga vipi? Yani mwanadamu unajikinga kwa kupitia mwezi wa Ramadhani na kwa kupitia ibada ya saumu. Usiwe kama mahayawani a'azzakumullah. Kwa sababu hayawani, mnyama, yeye shari'atuhu ma'idatuhu, sheria yake ni tumbo lake. Akisikia njaa yeye, haya moja kwa moja atakimbia kwenda kumtafuna mwenzake, akatafune miti ya watu, akavuruge mimea ya watu. Ndio sheria yake, hana sheria nyingine hayawani. Kwa hivyo mwanadamu hutakikani na wewe sheria yako iwe tumbo lako. Wasikia njaa utakwenda kupora, wasikia njaa utakwenda kuiba, wasikia njaa utakwenda kudhulumu. La, utakikani uteremke daraja ya uhayawani, utakikana ubaki juu. Kwa hivyo la'allakum tattaqun min al-ittiqa. Na ndio maana baadhi ya maulama wakatuambia hii Ramadhani ni madrasatu 30 yauma, ni madrasa ya siku 30. Ni college mtu anaingia ndani yake, anafundishwa, anasafishwa, anatakaswa. Ni kama umekwenda rehabilitation, Ukaenda ukasafishwa safishwa ile damu yako kwa muda wa siku 30. Ni kana kwamba umepewa haba ama tembe 30 za dawa, ukaambiwa kila siku kula moja katika hizi zitakuwa zinakusafisha damu yako, zinatengeza nafsi yako, zinaitakasa roho yako. Ndivyo ilivyo madrasa ya Ramadhani ambayo kwamba ni madrasa ya siku 30. Mtu akiingia katika madrasa kama hii anatoka ni muhadhab, amesafishwa, ametakaswa, amepata tazkia. Na hii ndio lengo, hili ndio lengo la ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zote alizotuwekea lengo lake ni nini? Tazkia. Wa yuzakkihim walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim. Moja katika malengo ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni tazkia, awatakase. Na ndio naona kila ibada Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kututakasa. Kwa mfano ibada ya haji, anatakaswa mwanadamu kutokamana na nini? Kutokamana na atarafu fil malbas. Kuna tabia anayo mwanadamu ya kujichukua katika mavazi. Mtu anakuambia kanzu hii sio ya kawaida, ni adafa hii bana. Hii kanzu bana si ya kawaida, ni ashiaka. Ama mtu anakuambia bana shati hii sio ya kawaida, ni Boss, ni Nike, ni Puma. Yani majina mbalimbali utamwona mtu anajisikia sijui jinsi hii sio ya kawaida. Atarafu fil malbas ni moja katika mambo ambayo kwamba mwanadamu anayapenda, ambapo siku utakapokufa utatiwa katika kaburi na kipande cha kitambara cheupe tu sanda, hakutotiwa na mavazi yenye majina makubwa makubwa wala nini. Kwa hivyo ikawekwa ibada ya haji, utakwenda utajitatia vipande viwili vya vitambara vyeupe, basi utoke katika ile hubu tarafu'i fil malbas, kupenda kuvaa nguo za juu na nguo zenye majina ya juu na namna hiyo. Ukitoka katika ibada hiyo, ukija katika ibada ya zaka kwa mfano na sadaka, ibada ya kutoa, hapa pia kunapatikana tazkia, unasafishwa kutokamana na nini? Kutokamana na anania, umimi, ile kila kitu ni ubinafsi, ni wewe tu. Ukumbuke kuna na wenzako wahitaji, wataka kupewa. Unatolewa kabisa maradhi kama hayo, na maradhi ya shuh na bukhl, maradhi ya ubakhili na ushahihi katika moyo wako. Vile vile ukija katika ibada ya swala, ibada ya swala unatolewa kibri katika moyo wako. Unaambiwa hapa ambapo kwamba kila mmoja anapopakanyaga ndo utaweka kichwa chako hapa.
Sehemu ambayo kwamba yakanyagwa na miguu, ndo wewe utakuja kuweka sehemu ambayo kwamba ni tukufu katika viungo vyako vya dhahir vya mwili, uje ukiweke hapa, ufundishwe nini? Ufundishwe kutoa kibri, ufundishwe tawadhu, ufundishwe kuweka chini, uambiwe hapa kwenye udongo ndipo ulipotoka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na huu udongo tumewaumba na mutarudi humo humo na tutawafufua kutokana na hiyo hiyo na huo huo udongo. Kwa hivyo unaambiwa teremka chini, uweke kichwa chako bapa la uso chini ili kibri kitoke. Usimame na kila mmoja, huku umesimama na fakiri maskini, huku umesimama na tajiri, uombe kwa hapa katika swafu hii ya swala, katika ibada ya swala, watu wote wako sawa, wamesimama mbele ya Mola wao. Ikiwa mtu anamiliki nchi yake mwenyewe, lakini anapofika hapa watu ni sawasi. Naam. Kwa hivyo ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiziangalia zote ameziweka lengo nini? Wayuzakihim, kupatikane tazkia, mwanadamu asafishwe, mwanadamu atakaswe, kutolewe kibri katika moyo wake, kutolewe ujbi katika moyo wake, kutolewe kila sampuli ya uchafu katika moyo wake, awe ni mtu muhadhab, awe ni mtu ambaye kwamba ametakaswa. Kwa hivyo madrasa ya Ramadhani ni madrasa ya siku 30, madrasa ambayo kwamba inamlelea mwanadamu afike daraja za juu kabisa katika rahma, afike daraja za juu kabisa katika aljuu alijbari. Kuna njaa ya kulazimishwa ama alfaqru alijbari, ufukara wa kulazimishwa. Waweza kuwa una pesa lakini pesa zako haziwezi kufanyia chochote wakati ule. Uko mchana wa Ramadhani, wamiliki mamilioni, una tofauti gani na maskini asiyemiliki hata shilingi moja? Je, mamilioni yale yatakukidhia haja yako ya tumbo, njaa? Sheria inakupeleka katika alfaqru alijbari. Na hii ndio nidham ishtiraki ambayo kwamba ndio ya kisawasawa, tofauti na ile kina Jivara ile, kutaka kuweka watu wote sawa katika wanavyovimiliki ama katika hisia. La, hii ndio nidham ishtiraki kisawasawa, kwa kila mmoja atahisi njaa, sawa ni fakiri, sawa ni maskini, sawa ni tajiri, na kwa kupitia njia hiyo ndio ataweza kujifundisha uchungu anaosikia yule mwenzake fukara kwa siku zingine, kwa sababu al-alam tanshau min al-juu, ule maumivu yanatokamana na njaa. Ukiambiwa usile kuanzia asubuhi mpaka usiku, ukishasikia ile ukishakana ile njaa utayahisi yale maumivu. Sasa ukishahisi yale maumivu kwako wewe, ndo unapata kuhisi sasa hali aliyokuwa nayo fakiri mwaka mzima. Wewe umeijua sasa katika mwezi huu kuna mwenzako mwaka mzima ndo hali yake hiyo, hali pengine mpaka usiku apate kitu kidogo ndo aweze kulala, na siku ishaingia na siku ishapita. Kwa hivyo madrasa ya Ramadhan ni madrasa ya siku 30, ni madrasa ambayo kwamba inamlelea mu'min, ni madrasa ambayo kwamba inamtakasa mwanadamu, inampeleka daraja za juu kabisa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na taalluk, kuwa na mafungamano na yeye. Hivyo na madrasa kama hii tukiingia katika siyam, ina hukumu mbalimbali katika sharia, na ndio maana tukaweka silsila kama hii ambayo kwamba itakuwa inaeleza kwa polepole kila yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mwanzo kabisa ambao kwamba ni masala ya kusomwa na ambayo kwamba yatajwa mwanzo kabisa ukisoma katika vitabu vya fikihi, unapokuja katika mlango wa saumu huwa kunazungumzwa masala ya mwezi, kwa sababu saumu haipatikani mpaka kuonekane mwezi. Kwa hivyo haya masala ya mwezi yako vipi katika vitabu vya fikihi, yamezungumzwa vipi? Je, ni kuona ama ni kuonekana? Na ni kila mmoja tu atachukuliwa kauli yake. Kwa mfano, amekuja mtu amesema mimi nimeona. Je, itachukuliwa ile kauli moja kwa moja ama kwanza ataangaliwa yule mtu ana sifa gani? Na ikiwa kwa mfano ni mtu ambaye kwamba si thika, ni mtu haaminiki, ni mtu ambaye kwamba hajashikamana na dini, Je, yeye atalazimika kufunga ikiwa haikuchukuliwa kauli yake kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya umma? Yeye mwenyewe kama mwenye kuona atalazimika kufunga? Je, kwahitajika mashahidi? Mashahidi hawa wawe ni wangapi? Wana sifa gani? Je, kuna masafa? Nikizungumzia masafa, yani kwa mfano mwezi umeonekana hapa kwetu Nairobi. Je, watu wa Mombasa wafaa kufunga kwa kuonekana kwetu Nairobi, ama ukishaonekana Nairobi ni dunia nzima takikana ifunge? Haya na mingi ambayo kwamba yanafungamana na masala ya mwezi tutaeleza zaidi katika darasa zitakazokuja inshallah. Kwa sasa tutafungua mlango wa maswali kwa yeyote yule ambaye kwamba atakuwa na masala katika mambo ama swala tulilozungumzia leo inshallah. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Anauliza amefunga mwezi wa Ramadhani na katika matunda ya mwezi wa Ramadhani ni kupata takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya Ramadhani umerudi katika yale yale maasi uliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Naam. Hii ni kuonesha kuwa ile Ramadhani haikufungwa kwa namna ipasavyo. Naam. Mara nyingi inachangiwa kwa kuwa mtu amefunga lakini hakufunga kwa namna ambayo kwamba ipasavyo. Na kama tulivyoashiria kuwa mara nyingi watu wanatilia maanani kujizuia kutokamana na kula, shahwa mbili za mdomo na tupu, kujizuia na kula, kujizuia na jimai. Lakini maana ya saumu ni pana zaidi na falsafa ya saumu ni pana zaidi katika sheria. Sio peke yake mtu kujizuia kutokamana na chakula na vinywaji, bali ujizuie kutokamana na kila kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Yeyote ambaye kwamba hatoacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Unashinda na njaa, unashinda na kiu. Yeah. Mwenyezi Mungu hakutaki wewe ushinde na njaa na kiu. Mwenyezi Mungu hataki wewe ukae na njaa tu. Mwenyezi Mungu ataka kukusafisha na kuitakasa roho yako na nafsi yako ipande daraja za juu. Sasa huku umejizuia na chakula, lakini watia kichafu zaidi ambacho kwamba kinachafua moyo, nayo ni maneno machafu, ni matusi, ni kusengenya, ni kusema, ni kula nyama za watu. Naam. Kwa hivyo mara nyingi inapelekewa na hiyo kuwa haikufungwa vile inavyopaswa kufunga. Pili, mara nyingine pia inachangiwa na istidad, maandalizi. Kila kitu chahitajia maandalizi. Na sio kuwa hatuna maandalizi ya Ramadhani, lakini maandalizi yetu tunarudi pale pale ya matumbo. Watu watakwenda shopping, wanunue sijui vyakula mbalimbali, wajaze ration katika majumba, kana kwamba ni mwezi wa kula, ni mwezi wa kufunga, lakini umefanywa kana kwamba ndio mwezi wa kula. Maandalizi hayatakikani ya chakula, maandalizi yatakikana ya kimoyo. Hakikisha umeusafisha moyo wako kuanzia sasa. Naam, umeuandaa katika kuweza kupokea zile rahma na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hukuingia katika Ramadhani na maandalizi. Sasa inabidi utafute maandalizi ndani ya Ramadhani. Pengine ukija ukiyapata kwa mwisho mwisho ama usiyapate kamwe, utatoka patupu bila shaka. Na ndio maana maulama wakatuambia mwezi wa Rajab ni mwezi wa kutia mbegu, wa kuipanda mbegu. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyunyiza maji ile mbegu. Alafu mwezi wa Ramadhani sasa ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa kutoa, wa kuvuna. Naam. Lakini sasa kama mbegu hujaipanda, kuna chochote kitakachotoka kweli? Taibu mpanda mbegu hujainyunyizia maji, kukavu, hakuna chochote kitakachotoka. Kwa hivyo kwanza upande mbegu, unyunyizie maji, alafu ndio uje upate mavuno. Naam, wallahu a'lam.
Naam, ndugu yetu auliza asema mtu anaishi na mwanamke nje ya ndoa, ile come we stay, nidhamu za kisiku hizi. Mungu atuhifadhi, ya Rabbi atuhifadhi na ahifadhi na vijana wetu kutokamana na uchafu kama huo. Ameishi na mwanamke nje ya ndoa, akabeba mimba yake. Ilipofikia Ramadhani wakataka kuoana, wasipate laana ndani ya Ramadhani. Kutaka kuoana wakaenda kwa imamu kuozeshwa, lakini imamu hajui kama yule mke ana mimba, ikafungishwa ndoa. Je, ndoa imesihi? Ndio swali lako. Naam, nafikiri swali linarudi katika ndoa ikiwa mke ana mimba ama ni mjamzito. Je, nikah inapita hapo ama haipiti? Haya ni masala ya khilafu kwa maulama. Haya ni masala yenye khilafu kwa maulama. Kwa madhehebu yetu ya al-Imam Shafi'i, ndoa inapita kwa sharti awe yule aliyemuoa ndio mwenye maji. Nini mwenye maji? Yani ndiye alikuwa sababu ile mtoto kuingia. Narudia, kwetu Imam Shafi, kwa madhehebu ya Imam Shafi, kwa kwamba ndio madhehebu ya wingi katika Afrika ya Mashariki, ikiwa yule mume anayeoa ndiye mwenye maji, yani ndiye aliyempa mimba yule mwanamke, anaruhusiwa kumuoa na anaruhusiwa kumuingilia. Tuko pamoja? Anaruhusiwa kumuoa na anaruhusiwa kulala naye, si lazima mpaka subiri azae. La, ikiwa si yeye, anaruhusiwa kumuoa lakini haruhusiwi kumuingilia mpaka azae, ili maji yasichanganyike. Yani kwenye rahim moja, kizazi kimoja, yashaingia maji ya mtu mwingine, hatakikani kuingia maji ya mwingine. Unifahamu, sio? Kwa hivyo ikiwa mimba ni yake yule bwana, hatusemi mtoto wake, mtoto si wake, lake njiwe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda, yule mzinifu lake njiwe, yule hana mtoto, na ndio maana hanasibishwi kabisa katika dini, hanasibishwi na yule baba, hawezi kupewa jina lake wala hawezi kumrithi wala haitwi baba aswa. Haitwi baba kabisa. Na anapokuja kuozeshwa hawezi kuwa wali wake. Utasikia fulana binti Abdallah. We Abdallah nani? Mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si mtoto wake kabisa. Mnafahamu? Kwa hivyo ikiwa yeye ndio aliyempa mimba yule mke, haruhusiwa. Lakini swali linakuja, je, yule mtoto atakuwa ni mtoto wake wa halali? La, hatakuwa mtoto wake, kwa sababu kunaangaliwa wakati wa kuingia, hakuangaliwi wakati wa kutoka. Tuweni makini hapa. Kuna wengine hukimbilia, ukishajua mwanamke ashabeba mimba, hukimbilia kumuoa ili yule mtoto azaliwe ndani ya ndoa, ndio ambiwe ni mtoto wa ndoa. Mtoto haangaliwi wakati anazaliwa, haangaliwi wakati wa kutoka, anaangaliwa wakati wa kuingia. Kwa hivyo madamu aliingia ndoa, yule mtoto si mtoto wake wala hanasibishwi na yeye. Naam, hikaya tarifa moja katika visa vya kimaajabu anataja Ibn Qutaiba katika kitabu chake Uyunul Akhbar. Anasema Ibn Qutaiba, asema kuna mwanafunzi alienda kwa shekhe lake, akamwambia shekhe, mimi nimeingia katika matatizo. Akamwambia matatizo gani? Akamwambia nimelala na mwanamke na nikambebesha mimba. Shekhe akamwambia mbona umfanya makosa mawili, kosa la zina alafu na la kumbebesha mimba. Si bora ungefanya kosa moja tu, yani ungelala naye alafu maji ukayatoa nje asibebe mimba. Yule mwanafunzi akamwambia shekhe lake, lakini shekhe, untusomesha kwa kutoa maji nje makruhi. Akamwambia uko kwenye haramu, ogopa makruhi. Wafanya zina, zina ni haramu, ogopa kufanya makruhi. Kwa hivyo ndoa ikiwa mwanamke ana mimba, kwetu madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imam Ahmad haiswihi, lakini kwa madhehebu ya Imam Shafi ndoa inapita ikiwa ndio mwenye maji, yani yeye ndio aliyoingiza ile mimba, aruhusiwa kulala naye, kuonana naye kimwili. Ikiwa la, atasubiri mpaka azae, alafu ndo aweze kuona naye kimwili. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Ndio. Naam, anauliza katika mwezi wa Ramadhan umelala ukaota ama umelala na mkeo usiku, kisha ukija ukishtuka pengine jua lishachomoza, wakati wa kuanza kufunga ushaanza. Naam, utaoga janaba na saumu yako iko sahihi biidhnillah. Naam, ukitakapoamka hata kama ni wakati ushaingia, utaoga janaba na saumu utaendelea nayo. Naam, lakini si vizuri kulala na janaba. Naam, ni vizuri mtu akishaonana na ahli yake ajitwahirishe kabla ya kulala. Najua mtu atasema wakati ule tena mtu ndo mwanzo anza kusinzia na nini lakini hakuna wakati hatari kama mtu anapokuwa na janaba. Ndio wepesi kupatwa na sihri, ndio wepesi kupatwa na kila shari. Kwa hivyo kwa ajili ya kupata kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe katika hisni yake na ngome yake, kaa na tahara kila wakati. Naam, lakini imetokea umepindikiwa na usingizi, mpita paka wakati wa kufunga umeingia, haina neno, naoga janaba na saumu unaendelea nayo. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Naam, hata thawabu ya swala zitofautiana. Auliza kama thawabu za kufunga zina unakusudia kuongezeka kwa kile unachokifanya. Naam. Inatofautiana kwa kile unacho, ndio maana tukasema anayefunga akasoma juzuu 10 haiko sawa na anayefunga akasoma juzuu 1. Kwa hivyo kila zile taa zikiongezeka katika ile funga yako na saumu yako, na ile thawabu pia ya ibada ile inaongezeka. Vile vile katika swala, kila ukiwa na khushu' zaidi, kila ukiwa na unyenyekevu zaidi, kila ukiwa na hudhur zaidi katika ile swala, thawabu zako zinaongezeka. Huwezi kupata thawabu sawa na mtu ambaye kwamba yuwaswali yufikiria duka lake ama yufikiria ration mwisho wa mwezi. Kwa hivyo zinatofautiana zile ibada katika thawabu. Vile vile haji, kila unapokuwa na hudhur zaidi, ushaona, katika ile haji unapata thawabu zaidi. Naam.
Kuna wanaofunga bila kuswali.
Nakusudia kuna mtu anafunga haswali ama si huko au kila moja ina thawabu yake. Wewe unasoma Qur'ani una thawabu ya kusoma Qur'ani. Ushaona? Umehudhuria darasa ya elimu ukafanya itikafu katika msikiti una thawabu yake. Ushaona? Lakini mbali na kuwa zina thawabu zake, yapamba zaidi ile saumu pia. Kwa vile thawabu ya saumu pia nayo inakuwa ni kubwa. Hai sawa na saumu nyingine hivi hivi usiokuwa na kitu. Wallahu a'lam. Ulize ikiwa mtu anafunga na haswali, thawabu za saumu. Ukiwa huswali, tumesema ima utakuwa ni kafir wal iyadhu billah, ama utakuwa ni fasik. Uko moja katika daraja mbili mbaya sana. Ushaona? Na ibada ya kafiri haitakabaliwi, na ibada ya fasik ikiwa umeleta tauba nasuha, Mwenyezi Mungu akakukubali, waweza kuipata, lakini si kwa daraja ile kama ukiswali. Kwa hivyo takana mtu aswali, ndio funga yake isihi. Yani ikiwa uweza kufanya ibada ya masaa 12, utashindwa dakika 5 ya swala. Wallahu a'lam. Ingawa yote hayo yanaulizwa atakuja kuzungumziwa na kwa makini, tusifanye haraka sana. Lakini anauliza Sheikh Hussein hapa, ikiwa mtu ama katika sababu za mtu kuruhusiwa kula Ramadhani Ni ugonjwa. Nauliza ugonjwa gani? Je, ni ugonjwa wote? Manake kuna wengine kitu kidogo tu hivi nasikia tayari ataka kula, pengine ana mafua kidogo ama kihoma kwa mbali, moja kwa moja anaona nishapata sababu ya kula. La, ni ugonjwa ambao kwamba umekughilibu, utadhoofika zaidi ama utakupelekea katika maangamivu katika kama hukula ama hukutumia dawa. Si ugonjwa wote. Umenikumbusha siku moja nimeulizwa swali. Kuna bwana anasema, shekhe bana, mimi mgonjwa sikufunga. Alafu ni na mke wangu alikuwa amemaliza ada yake wakati huo, lakini hajaosha nyele. Msikize kwa makini. Mimi mgonjwa sikufunga, mke wangu amemaliza ada yake, sijui hajaosha nyele, sijui shetani akatughilibu, tukafanya kitendo cha jimai. Tuna saumu kweli hapo? Sasa mimi kabla kumjibu kama una saumu ama huna saumu, nikamwambia ndugu yangu, ugonjwa aliokuzuia kufunga unkuwezesha kushughulika. Mgonjwa hukuweza hata kufunga, umeweza kufanya shughuli. Ushaona mitihani. Sasa ugonjwa kama huo hauruhusiwi kula huo. Wewe mzima shekhe hapo wala si mgonjwa. Allahu a'lam. Naam shekhe. Naam, swali zuri. Nauliza swala la kafara. Mtu amelala kwa mfano na mkewe mwezi wa Ramadhani, kuna kafara lazima alipe. Lakini Qur'ani khitabu imeelekeza kwa mwanamume. Faman lam yastati, haikuelekeza kwa mwanamke. Sasa je, ikiwa mwanamke ndiye alikuwa sababu akamshawishi yule mume mpaka wakalifanya lile tendo? Naam. Kwa hakika kafara siku zote inakwenda kwa mwanamume, haiendi kwa mwanamke, hata kama amekuwa ni mwenye kushawishi, kwa sababu an-nisa'u naqisatu aqlin wa dini, wanawake ni madhaifu. Na mwanamume wewe umepewa kiwama, arrijalu qawwamuna ala nisai. Hata kama amekuja kushawishi, ulikuwa wewe una nguvu ya kumzuia, una nguvu ya kumkataza, lakini ulipolegeza kamba na wewe ukaingia ukashawishika, ina maana bado wewe ndo utalipa. Naam. Na mwanamke hata kama kiupande wa atifa na emotion anamzidi mwanamume, lakini mwanamume anaweza kumwekea mipaka. Naam. Kwa hivyo bado hata kama yeye ndo alikuwa mwenye kushawishi, kafara inarudi bado inabaki kwa nani? Kwa mwanamume ambaye kwamba hakulizuia lile jambo likawa ni lenye kutokea. Na haya yanatokea sana haswa kwa wale ambao kwamba wanafanya kazi nje. Mtu anarudi Ramadhani atakalikizwa apate na Idi kabisa. Kuwa makini shekhe, usichukue flight ya kuingia mchana. Una miaka miwili uko nje, damu moto, hujaonana na hali yako, alafu waingia asubuhi asubuhi. Wengi huangukia. Yani ukiangalia wengi wanaouliza maswali haya, utapata mtu alikuwa safari anrudi mchana. Afadhali urudi mchana uje ufanye itikafu msikitini, nyumbani uende baada ya magharibi. Lakini ukienda mchana na huna nguvu ya kuweza kujimiliki na kumwekea mipaka mkeo, utaanguka katika nini? Katika shabaka na katika nyavu ya shetani. Naam. Wallahu a'lam. Salam haji. Ay, naam. Ugonjwa wake ulikuwa ni Ramadhani peke yake ama mwaka mzima?
Wakati mwingine pia
Ugonjwa wa kuendelea, haukatiki kabisa.
wakati kuna afya
Na akiwa na afya anapata kulipa.
sasa jaribu
Itakuja kuelezwa kwa makini masala ya mgonjwa na saumu, lakini kwa ufupi ni kuwa mgonjwa ikiwa hakuweza kufunga ndani ya Ramadhani anawajibika kulipa baada ya Ramadhani ikiwa ni ugonjwa wa kupona. Kuna ugonjwa mwingine daktari anakwambia huyu hawezi, atabaki hivyo umri wake wote. Maradhi aliyokuwa nayo hawezi kufunga. Ikiwa anajua na ameambiwa na daktari ambaye kwamba ni thika, Muislamu ambaye kwamba ni mwenye kukubalika maneno yake, Basi huyu atakuwa anatoa kafara tu, hatofunga, ambayo kwamba ni mud kwa kila siku kwa kiwango cha gramu 600 kwa vipimo vya sasa. Kila siku gramu 600, yani kwa siku 30 kilo 18. Ikiwa ajua ni magonjwa ya kuendelea hayaponei, lakini ikiwa ni magonjwa ambayo kwamba fika wakati akapona, atakikana alipe. Sasa kwa mfano ndani ya mwaka ule kuna wakati fulani alikuwa aweza kulipa lakini hakulipa, ama amelipa kidogo, zingine hakulipa, atalipa faini ya zile ambazo hakulipa ikiwa aliweza kufunga. Na kila mwaka ukienda faini, yani ikiwa ana saumu ya miaka 5 iliyopita adaiwa, hajailipa na alikuwa anaweza kulipa humu katikati, atalipa faini ya kilo 3. Gramu 600 mara 5 itakuwa ni kilo 3, sio? Atalipa kilo 3 kwa kila siku, na bado ile saumu lazima ailipe ikiwa ni mtu anapata afya hapo katikati. Lakini ikiwa ni ugonjwa wa kuendelea atatoa kafara tu kwa zile siku. Wallahu aalam. Ikiwa hana uwezo wa kutoa kafara atatoa atakapopata uwezo inshallah. Gramu 600 sidhani kama inayoshinda mtu. Gramu 600 pengine shilingi 40, 50, ndio chakula kile kinachotumika, hata si kilo moja. Mfuko mmoja wa unga, mfuko wa kilo wa unga wa bei gani? Shilingi 100. Hiyo ni kilo. Ni 50 kilo. Kilo 2 ni 90. Hiyo mwaka jana hiyo. Sijui, lakini Sheikh Yusuf kilo bei gani? 100. Kilo ni 100. Yani itakuwa kama shilingi 60. Kuna mtu kweli aweza kukosa shilingi 60 ya kulipa? Sidhani. Kweli kuna watu hali zao ngumu, lakini ikiwa ana himma ya ibada yake atajituma, hata kama ni kibarua, ni ndugu zake watamsaidia, kama ni mzazi kuna watoto wake watamlipia. Na si kitu kikubwa hivyo cha kutishia. Yaani usisikie ile kafara ukaona labda jambo moja zito sana. Gramu 600 tu. Sheria imetaja chakula. Chakula ndo imetaja. Naam. Na masala yarudi vile vile katika zakatul fitri. Sheria imetaja chakula bado. Haikutaja pesa. Ingawa kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa kwa atakwambia ni vizuri zaidi ukimpa pesa ama yafaa kumpa pesa, kwa sababu ikiwa mimi nitampa mchele, wewe utampa mchele, atatoa wapi kitoweo, nyama na mboga ya kulia mchele? Ushaona? Lakini haimaanishi kuwa tusifuate kauli ya sheria. Sheria ibakia pale pale kuwa ni chakula ndo bora. Unamwonea huruma, unataka kumpa mboga, mpe mchele, mpe na mboga. Ama mpe mchele, mpe na pesa hiyo, kama shilingi 500 hii utanunua mboga, ndo utapata ukamilifu ile thawabu. Tuko pamoja? Yani utimize kama ilivyoamrisha sheria kuwa umpe chakula. Sheria yenyewe ajua hikma, Mwenyezi Mungu ajua hikma yake ya kusema chakula na mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Alafu ile ya ziada mpatie akanunue mboga. Hukuweza ye mwenyewe atauza, atanunua mboga. Lakini ni ukamilifu na ubora ni kumpa chakula, sio kumpa pesa. Wallahu a'lam. Lakini ni kauli ipo kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Huwezi kusema haifai wala ni haramu, kwa sababu masala yakiwa na khilafu kwa maulama hutakikani kusema ni haramu, isipokuwa ueleza ubora ni upi. Naam, wallahu a'lam. Mtoto hakuweza kufunga, ashabalighi, lakini hakuweza kufunga. Kibaba kiwango ni hicho hicho tu. Sawa, ni mkubwa, ni mdogo, ni mtu wa miaka 20, wa miaka 200. Kibaba ni hicho hicho tu. Sio maana yake kwa mtoto wa miaka 20 atatoa kibaba na mwenye miaka 90 atatoa kibabu. Ni kibaba hicho hicho tu. Gramu 600 hiyo hiyo. Wallahu a'lam. Mashallah, swali zuri. Anasema wakati wa kufungua usawa ni kusikia adhana ama ni kuangalia jua likizama?
Kufungua mwadhini
Wakati wa kufungua mwadhini.
Tufungua mwadhini, hatufungui jua kuzama, sio? Hakuna tofauti kati ya kuzama jua na adhana, kwa sababu adhana inaadhiniwa wakati wa kuzama jua, hicho hicho kitu kimoja. Lakini uko sehemu hakuna adhana, utarudi kwenye jua kuzama. Naam, sio vitu viwili tofauti, ni kitu kimoja. Taib, intokea mtu amerefusha, anchelewesha kuadhini, je, ina maana mpaka tumsubiri yeye adhini? Ni wakati ukishafika. Ule wakati ukishafika wa kuzama jua ndo wakati wa kufuturu umefika. Sawa mtu ameadhini ama hajaadhini, uko sehemu kuna mwenye kuadhini, kuna msikiti, hakuna msikiti, ule wakati ndo wenye kushuka. Ndugu yangu, ukiwa katika sehemu kuna watu na kama hivyo, kwa mfano muadhin amechelewa masekunde na dakika, ni bora kujizuia, hautopata madhambi ukichelewa hiyo dakika moja. Hiyo ni bora kuliko kuzusha gumzo na kuleta hisia kati ya wale watu. Ushaona? Naam, yani kubakisha ule undugu, kubakisha ile kutopatikana sutafahum na watu kutupiana maneno, hiyo ni bora kuliko kukimbilia kula. Lakini wakati huo huo kuna masala muhimu ambayo kwamba ni masala ya kuharakisha kufuturu. Ni sunna kufanya haraka kufungua mwadhini ama kufuturu, hiyo ni sunna, haina shaka kabisa. Unaona? Lakini haimaanishi ule ndani ya wakati wa saumu. Ukiambiwa ufanye haraka kufuturu ama ucheleweshe daku, ile suhur daku uile wakati wa kuchelewa mwisho mwisho, pia haina maana uile ndani ya wakati. Hapa ndo lazima tuwe makini, ni kwa ule wakati umefika wa kufuturu ndo mimi nitafuturu, lakini haimaanishi kwa kuwa nina haraka ama ni sunna kufuturu nikavunja saumu yote, nimevumilia masaa 12 nikashindwa kusubiri dakika mbili. Ni upate yakini kuwa wakati umefika. Na vile vile katika kufunga haina maana kuchelewesha daku ndo itakupelekea wewe ukaingia mpaka ndani ya wakati ukala. Na hili ni kosa ambalo kwamba wengi wanalifanya, na siku zote twalitanabahisha, kwa sababu kuna saumu za watu wengi zinaharibiwa, watu wanakula ndani ya wakati. Mtu atakikana ajizuie na kula wakati wa imsak, ajizuie na kula kwa kadri ya dakika 16, ambapo kwamba kama ilivyokuja katika hadithi kiwango cha kusoma aya 50. Hadithi sahihi kabisa imekuja kiwango cha kusoma aya 50 kati ya yeye kula daku na kuadhiniwa ule mwadhini wa alfajiri. Maulama katika kupima akasema dakika 16 mpaka 18. Sasa leo mtu anakula mpaka Allahu akbar Allahu akbar, kuadhiniwa adhana ya alfajiri, yeye bado yuala. Yani amekula ndani ya zile dakika 16 za ihtiyati, utaharibu saumu yako. Kwa hivyo kuchelewesha daku haimaanishi ule ndani ya wakati ama wakati wenye shaka, na kufanya haraka kufuturu haimaanishi ufuturu kabla ya wakati wake. Nataka uwe makini tu katika hilo. Naam, anauliza kuwa kuna baadhi wanasema kula mpaka wakati wa madhini, bali wengine wasema ukisikia adhani na una glasi imebaki maziwa nusu robo ya glasi, wewe imalizie. Kuna hadithi imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiadhini na mmoja wenu ana chakula akimalize. Kwa kumeadhiniwa na mmoja wenu na chakula akimalize. Lakini hii hadithi ingawa ipo lakini haileti hukumu am, yani kuwa wewe sasa ule mpaka wakati wa kuadhiniwa. Yani kama walivyofahamu maulama ni kuwa intokea kwa mfano uko sehemu hujui alfajiri yao ni saa ngapi, shona, ama unashaka hujui yaingia wakati gani, ukawa wala ama unghafilika, untoka usingizini wataka kuwahi kula daku, utie tende mdomoni, mara unasikia Allahu akbar Allahu akbar. Hii maana yake ni kuwa wewe endelea kuimaliza ile tende, ingawa bora zaidi ambayo ni kuitema ukiweza kuitema. Taib, hii hadithi ipo, lakini vile vile na kuna hadithi hii ambayo kwamba iko katika Sahih Muslim, ambapo maswahaba wanazungumzia hali yao ya kula daku. Wanasema tulikuwa tukila daku na Mtumi Sallallahu alaihi wasallama, na kati ya sisi kula daku mpaka kuadhiniwa kulikuwa na kiwango cha kusoma aya 50. Sasa hapa kuna vitu viwili, kitendo cha Mtume na maswahaba, kitendo cha Mtume na hukumu ile ambayo kwamba ni hukumu ya kutokea mara moja kupotea njia. Utawacha kitendo cha Mtume na maswahaba kwa sababu ya ulafi wa kula? Amka mapema, kula daku, utoke katika shaka. Na daima twasema ibada, msingi katika ibada ni al-ihtiyat. Msingi wa ibada ni mtu kufanya ihtiyat, kuweka akiba. Nini maana ya ihtiyat? Yani utoke katika shaka kabisa. Umeswali swala ya raka 4, lakini una wasiwasi ni 4 ni 3, watakana ufanyeje? Ujengee kuwa ni 3, uongeze raka moja. Hii ndio ihtiyat. Tupo badili ya kusema inshallah iwe ni 4, ukapiga salamu lakini ikawa ni 3, hakuna swala. Afadhali uongeze, uache hiyo, ufanye akiba na ihtiyat. Kwa hivyo hii huku huku pia kuweka akiba ni mtu kujizuia na chakula kwa muda dakika 15 ule udhubutu katika kitendo chake mwenyewe Mtume na masahaba, kuliko kubaki kula mpaka wakati wa nini? Wakati wa adhan. Wallahu aalam. Anasema amefunga, imefika mida ya saa 8, akaona chakula akatamani. Je, saumu yake imevunjika? La, saumu yako haijavunjika inshallah, madamu hujakula saumu yako iko pale pale. Bal lau umejisahau kama umefunga ukala, pia saumu yako iko pale pale, itakuwa Mungu ndo amekulisha. Wallahu a'lam. Naam, swala zuri, kumlisha asiyekuwa muumini ndani ya Ramadhani. Wewe Muislamu muumini umefunga, lakini kuna mwingine hana yeye saumu, anakula mchana wa Ramadhani, lakini ndo pengine afanya katika boma lako. Je, utamlisha? Yafaa kumlisha? Haya masala yarudi katika masala ya kiusuli, usulul fiqh, kuzungumzia je, wasokuwa Islamu mukhatabuna bi furu'i sharia, yani wasokuwa Islamu wanahutubiwa na hizi branches za dini, yani asiyekuwa Muislamu atakikana aswali, yani ile sheria ya kuswali ipo kwake bado ama hakuna? Sheria ya kufunga ipo ama hakuna? Chona. Naam, wengi katika maulama wasema sheria zinaelekea kwa wote, sawa ni Muislamu ama si Muislamu. Kwa hivyo madamu sheria inamwelekea hafai kula, hafai kula hata kama atafunga na hana la ilaha illa Allah, ile amali bado haisihi, lakini hafai kula kisheria hata kama si muumini, si muslim. Shona. Kwa hivyo wewe hufai pia kumuunga mkono katika lile kosa analolifanya. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mwenyezi Mungu asema saidianeni katika kufanya mema, sisaidiane katika kufanya katika makosa. Sasa hili ni kosa kula mchana wa Ramadhani na wewe unakwenda kumsaidia. Hapa mara nyingi mtu anauliza, nina mfanyakazi wangu nyumbani, sasa nimkalishe na njaa? Ujambo umkalishe na njaa, lakini ajipange mwenyewe kula. Vibanda vya chakula ni vingi. Shona. Wewe mwambie kuwa huu mwezi wa Ramadhani sisi mchana hatulishi mtu, sisi tunafunga, tutakula pamoja jioni, lakini wewe kama unataka kula jipange mwenyewe, nenda katafute chakula utakapokwenda kula. Ingawa baadhi ya maulama wamejuzisha wasema waweza kumpa chakula akala, lakini kutoka katika shaka bora ajipange mwenyewe, usimlishe. Naam, wallahu a'lam.